Letu linaitwa dalili za kunyakuliwa kwa kanisa. Funika macho niombe. Mtakatifu Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Wakati huu tunapokwenda kusikia neno lako la uzima, Bwana ukaseme nasi na kila mmoja aone umuhimu wa kujiandaa kwa ajili ya unyakuo ambao unaweza kutokea wakati wote kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye ameongea tangu zamani, anaongea hata sasa. Hakuna tunakoelekea ambapo ni giza. Bwana alishaongea wakati mambo ya wakati ujao. Hatuna hofu kwa sababu Bwana wetu, Mungu wetu hakunyamaza. Alituambia hata mambo yajayo. Haleluya. Hata Yesu wakati anapaa akasema Roho Mtakatifu atakapokuja hata mambo yajayo atawapasha habari. Kwa hatuenendi gizani, hatuna mashaka kwa sababu Mungu ameongea vitu vingi kwa habari ya wakati ujao. Leo hii hofu imetawala dunia nzima. Hofu imetawala kwa habari ya mambo ya siku za mwisho. Hata Wakristo wengi hofu imetawala. Na wengine wamekuwa wakinipigia simu wananiambia, mchungaji, sasa nini kinaendelea? Lakini leo tujifunze dalili za kunyakuliwa kwa kanisa. Yaani dalili ambazo zinaonyesha tunaelekea tunakaribia wakati ambao kanisa linakwenda ufanyaje? Linakwenda kunyakuliwa. Katika dalili hizo ambazo zimetajwa katika Biblia, Yesu Kristo alifundisha wanafunzi wake walipomuuliza habari ya dalili ambazo zinaonyesha kabisa kanisa linakwenda kunyakuliwa, alafu ule mwisho wa dunia kwamba umekaribia kabisa. Kitabu cha Mathayo sura 24 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari na kuendelea. Biblia inasema hata walipokuwa wameketi katika mlima Mzeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini, nao ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Lakini tupate kuelewa vizuri, nianzie mstari wa kwanza kabisa, Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumuonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nao ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita, matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa, na ufalme kupigana ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema za ufalme zitahubiriwa katika ulimwengu wote na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya. Mstari wa 15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Sasa dalili ambazo zimetajwa habari za mwisho wa dunia ambazo zinaashiria kwamba katika movement hiyo kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea wakati wowote kuanzia sasa, ambao ni tukio la kunyakuliwa kwa kanisa, ambalo somo hilo tutajifunza wiki ijayo. Lakini leo tunaangalia dalili ambazo zinaashiria kwamba kanisa linaweza kwenda kunyakuliwa wakati wote kuanzia sasa. Wakati Yesu anafundisha alisema watatokea makristo uongo Makristo wa uongo ni watu ambao watachukua nafasi ya Kristo na kujipachika wao kana kwamba wao ndio Kristo au wao ni Mungu. Katika kutabiri haya Kristo anawaambia, mtakapoona dalili hizo tambueni ule mwisho unakaribia. Sio umefika, unakaribia. Kwa sababu alikuwa anasifia majengo ya hekalu yalikuwa yamejengwa kule Yerusalemu, yamenakishiwa, yamepanda juu na mvuto. Hasa lile hekalu lilikuwa zuri sana. Lakini Yesu akamwambia siku zinakuja. Akamwambia siku zinakuja halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Habari zile zikawapa hofu kidogo wanafunzi wake. Wakabidi wamfuate mahali amekaa pa faragha, penye utulivu. Wakaenda kuuliza, nini dalili ya mwisho wa dunia? Yaani nini dalili? Akawaeleza, moja ya dalili ni hizi ambazo nimezisoma. Watatokea makristo wa uongo ambao watawadanganya wengi, sio wachache, watawadanganya wengi. Kwa hiyo wakati mwingine sio kila mahali unaona watu wanasema wanafanya ibada, watu wakawa wengi, ukadhani hapo ndipo penye usahihi. Hapana, usahihi hatuupimi katika wingi wa watu, tunaupima katika kile ambacho wanakiamini na wanakifundisha na wanakiishi. Lakini akasema kupigana vita kati ya taifa na taifa, wafalme na wafalme, na matetemeko mahali mahali. Vita kama hii imekuwepo kwa miongo na miongo katika mataifa ya hapa na pale. Vita hii imekuwepo sana. Utulivu katika dunia haupo, taifa na taifa. Wakati mwingine anaposema taifa na taifa, anaweza akawa haina maana tu ni nchi na nchi, inaweza kuwa anasema ni makabila na makabila. Kwa maana Esau na Yakobo walipokuwa tumboni, Mungu akamwambia yako mataifa mawili tumboni mwake mama yule. Akazaliwa wa kwanza Esau. Yakobo alipotoka akawa ameshikilia nini? Ameshikilia kisigino. Maanake kulikuwa na hali fulani ya kati ya hao wawili, Yakobo na Esau, na uliona baadaye jinsi ilivyokwenda kuwa. Kwa hiyo hayo vita ya makabila kwa makabila ndani ya nchi moja vimetokea mara nyingi sana, Wahutu na Watusi, si watu gani na watu gani, duniani kote hayo tumeyasikia. Lakini pia wafalme na wafalme, matetemeko mahali mahali, matetemeko hayo yametokea mara nyingi. Mlisikia kule Uturuki, mlisikia si wapi kule Filipino, hata kwetu Tanzania mlisikia kule Bukoba. Kila mahali matetemeko hayo yamekwisha kutokea. Lakini anasema mtasalitiwa ili mpate, mtasalitiwa na kuuawa ili mpate dhiki. Waaminio watasalitiwa na kuuawa ili wapate dhiki. Tuliona huko nchi za Uarabuni walikuwa wanakamatwa Wakristo ambao wanapeleka Injili, watu waliokoka wanapelekwa baharini, wanainamishwa, halafu wanachinjwa majambia ya kisu kuanzia huku nyuma kuja mbele, wameinamishwa na damu inachuruzika kwenye bahari. Hao wote na walikuwa wanateswa si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya imani katika Kristo Yesu. Bwana tusaidie sana. Wengi watajikwaa na kusalitiana. Katika wokovu wa siku za mwisho hizi, wengine wanafika mahali imani sahihi wanaiacha. Ndio maana leo kila mahali ukutana na mtu akwambia nimeokoka, Bwana Yesu asifiwe, lakini ukiangalia misingi yake ya imani si katika wokovu halisi. Watu wamerahisisha wokovu ili kukwepa gharama ya msalaba, kukwepa gharama ya imani kama imani. Bwana atusaidie sana. Lakini Biblia inasema maasi yataongezeka, upendo wa wengi utapoa. Maasi yataongezeka na upendo wa wengi utapoa. Leo hii watu wanapenda kurahisisha mambo ili wasiingie katika majaribu. Kwa mtu yuko tayari kucompromise, yani kutafuta, yani mtu yuko tayari kutengeneza mazingira ya amani ili asiishi maisha ya kuteseka kwa sababu ya imani. Kwa mtu yuko tayari kusapoti mahali pa kuonya, yuko tayari kukubaliana na mtu ili mradi asimkosee Bwana. Yuko mahali mtu kutoa rushwa ili apate kazi, maisha yawe nafuu, kuliko kusimama katika haki kwa kuogopa kuteseka. Sasa kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa Wakristo wengi umepoa. Unaweza kukuta Wakristo leo yani viwango vya Ukristo vya kusimama katika imani vimeshushwa. Kwa Kwa mtu ile hofu ya Mungu inakuwa haipo. Hofu ya kumhofu Mungu inakuwa haipo. Watu ndio maana wanachakachua imani ya wokovu. Leo hii kuna mikutano ya injili inaendelea kwa sasa. Lakini nikakuta katika maandalizi ya mkutano wanawaingiza mpaka wasiookoka, tuandae pamoja mkutano. Mimi nikasema hii sio haki. Tunawahubiri kina nani ikiwa na watu wasioamini wokovu nao mnawaleta waandae mkutano? Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo leo hii wokovu si wa kanisa la kwanza ambao walikuwa wanasimama kwa msimamo uliothabiti sana katika imani. Upendo wa wengi umepoa. Bwana apewe sifa. Hivyo nafikiri leo hii kama tukipitia walikopitia kina Danieli, walikopitia kanisa la kwanza wakati wanauawa kina Stefano na mashujaa wengi wa imani, wakasema tangazo likatokea kwamba mtu asiyeabudu, mtu anayeabudu, anayesema Yesu ni Bwana atapigwa risasi. Ikawekwa sheria hiyo. Hivyo nafikiri ni Wakristo wangapi ambao watasema sisi tuko tayari kufa kwa ajili ya Bwana? Kimsingi kwa hali ya ulegelege wa kanisa la siku za mwisho, upendo wa wengi umepoa. Ndio maana Wakristo walio wengi ile hofu ya Mungu inakuwa haipo. Na maandiko yanasema manabii wengi watatokea uongo na kuwadanganya wengi. Sasa hii ndio imekuwa fujo. Manabii wengi wa uongo wametokea kwa wingi sana sana. Wengi sana. Nabii mmoja tulikuwa tunasikia habari zake juzi hapa. Nabii mmoja alikuwa anawaeleza watu hapa Dar es Salaam. Anawaambia ili upate kufunguliwa, kata nywele zako, kata kucha zako, nywele zako za kila aina na kucha zako, lete hapa nikuombee. Je, huo si uganga wa kienyeji? Huo si uganga? Ni wako manabii wa uongo ambao wanaweza katabiri vitu. Kutabiri sio ishara kama huyu ni mtumishi wa Bwana. Tunaangalia na mambo mengine, sio kutabiri tu. Haleluya. Wako waganga maarufu wanaweza kutabiria maisha yako mpaka ukashangaa. Mtu mmoja alikuwa anaenda Tandika, akakutana na mtu akamwambia, wewe mama simama. Akaanza kumwambia, wewe wazazi wako walifariki, alafu wewe una shida 1 2 3. Yule mama akasema, yani hivyo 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 hivyo. Yani anaona anaambiwa maisha yake halisia. Lakini wale watu wanatumia roho za, alikuwa anatumia roho za utambuzi kufanya wizi. Baada ya muda ameachana, anakuja kujikagua pesa hazipo. Sasa hao waliokuwa wanafanya utambuzi huo wamegeukia makanisani. Hao manabii wa uongo wametokea kwa wingi. Biblia inasema nao watawadanganya wengi. Kuna alikuwepo Kenya nabii wa ajabu. Yeye anakuita mbele, njoo njoo njoo. Naona maadui zako hapa. Anaweka kiganja hivi, unaona skrini hapa. Na unaona watu kabisa hapo kwenye skrini ya mkono wake. Unaona mtu anasema too much, too much. Nani huyu? Shangazi yangu. Na huyu bibi, na huyu babu mdogo. Hawa ndio maadui zako. Ni waue ni siwaue? Analia anachanganyikiwa. Uganga wa kienyeji, manabii wa uongo wametokea kwa wingi sana. Nasema nao watawadanganya wengi. Na Kristo akasema watatokea manabii wa uongo nao watawadanganya wengi, sio wachache. Sio wachache. Tulikuwa tunaomba mara fulani, pepo zilikuwa zimetumwa na mtu. Na huyo mtu ni mtumishi, anajiita mtumishi. Tunasema anajiita nini? Na ameshambulia mtu, tunakemea, tunakemea, na mama mchungaji anajua. Wakati tunakemea nikasema roho ambazo ziko ndani yako tunakwenda kuzipiga. Sema nitaishije mjini mimi? Nitaishije jamani? Hiyo ndio ajira yangu. Mimi nikienda mahali napiga piga, napiga piga napata hela, maisha yanaenda. Sasa ukisema upige hii kitendea kazi nitaishije? Kumbe kuna watu ambao wanaishi kwa sababu wanatumia nguvu za giza, wamevaa koti kama watumishi, wanapanda madhabahuni kama ni watumishi, lakini kuna nguvu ya ziada ambayo wanaitumia. Hao ndio manabii wengi ambao wametajwa, watawadanganya wengi. Na sisi kama kanisa la kweli tutapiga nguvu hizo ndani yao. Tutapiga hizo nguvu ndani yao kwa jina la Yesu Kristo aliye. Haleluya. Inasema habari ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda. Injili itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda. Haimaanishi watu wote waokoke. Biblia inasema kuwa ushuhuda, manake siku ya mwisho asiwepo mtu wa kujitetea. Asiwepo kujitetea.
ila wote wasikie, ili neno hilo siku ya mwisho liweze kwa hukumu sawa sawa. Kwa injili hiyo inahubiriwa. Angalia kwa sasa mitandao ya kijamii, hata kama kuna maovu mengi yamemwagwa, hata kama kuna maovu mengi yamemwagwa, lakini Mungu amewainua watumishi mbalimbali, wanahubiri katika mitandao, wanahubiri katika nini? Watu wanahubiri kwa mtandao, kwa kila namna ya teknolojia. Lengo injili hubiriwe, siku ya mwisho asiwepo mtu kujitetea. Watu wanaenda kwa Wamasai, Wamang'ati kabisa, ambao hawajawahi kusikia habari za Yesu. Yaani unamhubiri habari za Yesu alafu anakupa swali, kwani Yesu na Nyerere nani mkubwa? Hajui chochote. Lakini watu wameenda huko wanahubiri injili. Lengo ni ilikuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Timotheo wa kwanza sura ya 3 amezungumzia mambo mazito yenye dalili ya siku ya mwisho, na yeye pia. Timotheo wa pili 3:1-5. Timotheo wa pili 3:1-5. Inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa ni nyakati za hatari, maana watu watakuwa wa kujipenda wenyewe. Sema kujipenda wenyewe. Hii ni dalili ya siku za mwisho. Yaani watu wanajipenda wenyewe. Yaani mtu hapendi mtu mwingine afanikiwe. Hapendi kuona mtu mwingine anasaidika. Anajipenda mwenyewe. Hapendi kuthamini hata wa kwao. Hii ni dalili ya siku za mwisho. Wenye kupenda fedha. Sema wenye kupenda fedha. Watu wanapenda, yani fedha inamtawala mtu. Inamtawala mtu. Fedha inamtawala mtu. Mchungaji mmoja akaniambia, mchungaji bwana, hapa kwangu bwana amenikwaza sana mshirika. Nikamwambia kivipi? Akasema hawa washirika bwana, mimi huyu hawa washirika walikuwa hawana kitu kabisa. Mpaka nimewafungisha ndoa mimi kanisani, hawana kitu. Wanauza tu mikia mbuzi hapa, vingunguti na kadhalika. Na baadaye wakafunga ndoa, maisha yakaendelea. Mume wake alipoanza kufanikiwa, mke akalianzisha. Anamwambia tuhame hapa, mimi sina amani. Tuhame hapa kanisani, sina amani kukaa kanisani hapa, tuhame. Akamondoa akampeleka si wapi huko mbali. Mchungaji amekaa pale ametulia. Lakini chanzo ni nini? Fedha zimetawala. Wakajiona kuabudu pale ambako waliokokea au walipofungia ndoa pale kanisani kwao kwa mchungaji wao kama sio hadhi yao. Kiburi cha fedha kimeinuka ndani yao. Wakaondoka kaenda maeneo ya huko wapi huko Kibangu si wapi. Wakaja kufilisika. Walipofilisika tena wamerudi kanisani. Sasa wanarudi hawana chochote tena, baba tuombee, tusamee baba, wewe ni baba tu. Yaani kuwa na baba tu ndio kumkanyaga kanyaga kirahisi namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu zangu, fedha ni matokeo ambayo Mungu anatupa. Fedha zisikutawale katika maisha yako. Sema amina. Mwingine akipata fedha mke wake hafai. Anaona hii sio type yangu. Huyu mke wangu mnene nataka awe baba. Au huyu mke wangu mwembamba nataka mabonge. Ulikuwa wapi wakati unachagua ukiwa kijana? Huyo vile alivyo ni wa kwako katika jina la hai. Pesa isikubabaishe. Nasema fedha isikupe kiburi. Pesa ni maua yananyauka pia wakati wake. Sema amina. Sema amen. Kwa hiyo fedha ni hatari sana kama mtu ikikutawala. Pesa ikikutawala ni hatari sana. Hizi ni dalili za siku za mwisho. Fedha. Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Yaani mtu anapenda kusifiwa, ukimuonya anasusa. Mbona hapo umekosea, anakaa nyumbani. Yaani mimi ananikosoa mimi. Anataka umsifie, yaani ukimsifia safi. Ndio anasikia raha kumsifia. Hiyo ni dalili za siku za mwisho. Wenye kujisifu. Akwambia mimi sio mchezo bwana. Na viwanja viwili Chanika. Sasa anataka sasa anapoongea mwewe unasema una viwanja kabisa. We mwanaume sio mchezo. Nimefuga nguruwe Kibaigwa. Za kwako? Sio tu hizo, hata mbuzi kwa bibi. Na mbuzi. Wewe achana na mimi hapa, nimeagiza gari, nasubiri hela iongezeke. Yaani anataka sifa. Ndugu Ndugu zangu, tusikubali kubeba sifa. Sifa ni za Mungu aliye hai. Kile Mungu amekupa, amekupa kwa neema. Pesa imekuja isikubadilishe tabia. Endelea kushuka na kunyenyekea kwa Mungu aliye hai. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Unatafuta sifa? Oh, usitafute sifa. Mwache Bwana asifiwe kwa ajili yako, kwa sababu alikufia. Vigelegele kwa Yesu aliye hai. Na ukipata fedha zisikutawale, wewe tawala pesa yako. Hiyo dalili ya siku ya mwisho, pesa zimetawala watu. Tawala watu kweli kweli pesa. Hii ni hatari kuliko maelezo. Pesa zimetawala watu. Mtu akipata pesa hata kuongezeka haongezeki, haongezeki tena. Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, sema wenye kiburi, wenye kutukana, kizazi kibaya cha kutukana, wasiotii wazazi wao. Hapa nazungumzia wazazi wa kiroho na wazazi wa kimwili. Wasio na shukrani, watu hawana nini? Shukrani. Leo ukitenda wema, shukrani hamna. Wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiowapenda wakwao. Yaani watu wa kwenu shangaa unawachukia tu. Hata ukisikia ndugu yako anatoa kijina na kuja, unasikia unakasirika. Wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia. Kizazi hiki ni kizazi ambacho watu hawajizuii, wakali, wanaopenda mema, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakizikana nguvu zake, hao nao ujiepushe. Hizo ni dalili za siku za mwisho, watu ambao wanajionyesha kama ni watauwa lakini wakizikana nguvu zake. Na jambo lingine, Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Katika kitabu cha Mathayo kinasema kwa mtini jifunzeni. Sasa hapo nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Sawa? Anaposema kwa mtini jifunzeni, moja ya dalili anaposema kwa mtini jifunzeni, mtini ni taifa la Israeli. Taifa la Israeli mwaka wa 70 baada ya Kristo. Baada ya Kristo mwaka wa 70, taifa lile lilivamiwa na dola ya Rumi likiongozwa na jemedari wao anaitwa Tito. Waliuawa zaidi ya Wayahudi 1,300,000, zaidi ya 1,300,000. Na walikuwa wanachinjiwa madhabahuni, damu zinachuruzika kama maji kutoka madhabahuni. Na unabii Yesu alitangulia kutaja kabla Yesu hajafa na kupaa. Akasema, "E Yerusalemu, Yerusalemu, siku zinakuja." Akaulilia Yerusalemu. Alikuwa anaona kinachokwenda kutokea muda si mrefu. Yesu alikufa na akafua akapaa kama mwaka wa 33 katikati hapo. Ilipofika mwaka wa 70 Wayahudi wakauawa, ndipo Wayahudi waliposambaratika duniani kote. Wengine wakaenda Urusi, wengine wakaenda Ujerumani, wakaenda Amerika, wakaenda kila mahali duniani wakasambaratika. Kwa lile taifa lilipokuwa limesambaratika, ikafika mahala taifa lile likawa halipo. Lakini Mungu alikuwa ametabiri kupitia vinywa vya watumishi wake kwamba mtakapoona, asema kwa mtini jifunzeni, maana taifa lile litakuja kurejea. Ndipo Wayahudi wakaanza kurudi. Wakaanza kurejea Wayahudi, wakaanza kurejea, wakaanza kurejea, wakaanza kurejea. Ilipofika tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1948, Israeli ikatangazwa kuwa taifa huru mpaka leo. Na Mungu akasema nitakusimika, hakuna atakaye kung'oa tena. Kwa pale Israeli ilipo, hata inuke taifa lolote, hata waungane, hawezi kuondoa pale walipo tena. Mungu ndiye ameweka pale. Sema amina. Sasa basi, sikiliza kwa makini. Dalili zote hizo zimetimia ambazo nimezitaja, lakini pia baada ya dalili hizi zote kutokea, nini kinaendelea kwa sasa? Sikiliza kwa makini. Sema ehe. Tuko pamoja? Ulishawahi kusoma kwenye Biblia kitu kinaitwa kisha nikaona kovu, kovu lililokuwa aliyekuwa na jeraha, jeraha likapona kwenye Ufunuo. Manake taifa ile dola ya Rumi ambayo ilitawala wakati Yesu anazaliwa mpaka anasulubishwa, baadaye ikaja kusambaratika.
Hiyo dola ya Rumi inakwenda kuungana tena kwa sasa, ambayo dola hiyo kitabu cha Ufunuo kinasema, kisha nikaona mnyama mwenye pembe ngapi? 10. Na neno hiyo dola itakayofufuka, ambayo inakwenda kufufuka, kwanza tarehe 1, ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1994, waliwahi kukaa kikao cha kuorganize ile dola iweze kurudi tena. Sasa dola hiyo itakapokuwa, mchakato unaendelea mpaka sasa, na ziko nchi 10, ngoja nizitaje. Hizi nchi ziko ngapi? Kuna nchi kama 10, kwa maana ya Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, Itali, Uholanzi, Denmark, Ugiriki, Ubelgiji, Ureno na Finland. Hizi zinakwenda kuungana kuwa kitu kimoja, na ndipo atakapotokea mpinga Kristo. Kwa sasa mpinga Kristo hawezi kudhihirika kwa sababu lipo lizuialo. Kinachozuia ni kanisa, sisi tuliookoka. Kanisa tutakapokuwa tumenyakuliwa tu, huu mfumo utamtoa mpinga Kristo. Ila kwa sasa utendaji wake uko dhahiri. Bwana Yesu apewe sifa. Utendaji wake, wanamwandaa mpinga Kristo. Roho ya mpinga Kristo inafanya kazi mpaka sasa. Lakini ili afunuliwe mtu ambaye ndiye mwenyewe atakayekaa kwenye position kama mpinga Kristo, atakayetawala dunia, kuwa na serikali moja na dini moja pamoja na sarafu moja yenye alama ya mnyama, sisi kama kanisa hatutakuwepo. Ndio maana hii chanjo inayozungumza, hii chanjo sio ile ya 66, sio ile ya 66. Ile chanjo ya 66 kama ikiwepo, kanisa halitakuwepo. Na hiyo kwamba labda pengine hiyo ni namba 66 mpinga Kristo, hapana. Hayo ni maandalizi, sio yenyewe ile. Hayo ni nini? Hayo ni maandalizi, japo kuwa yametia hofu dunia, kwa sababu masharti ya hii tunakoelekea itafanana na ile ya 66. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ya 66 itakapofika, tutazungumzia wakati ujao, hiyo ni baada ya kanisa kunyakuliwa. Hiyo itakuwa na masharti kwamba huruhusiwi kusafiri, huruhusiwi kuuza wala kununua, huruhusiwi kwenda supermarket, huruhusiwi kwenda popote, si benki, huduma za kibenki, yani chochote ambacho ni cha kijamii, huduma hizo hutaruhusiwa kuzipata. Sasa hii nayo tunakoelekea ina sura kama hiyo. Itafika mahali huruhusiwi kufanya ibada kama hivi. Nimeona nchi gani? Ilikuwa ni Zimbabwe, ni wapi? Kuna nchi moja nimesikia kule Ulaya, kama hujachanja si nini, huruhusiwi kwenda supermarket. Sasa hii inaweza kuwa tunasikia nchi chache, lakini ukashangaa baadaye ikaendelea kutiwa nguvu, kwa kuta inaenea, inaenea, inaenea. Lakini kwa sababu Mungu ametuacha bado hajatuchukua, tupo tunaungana na Wakristo wote waliokoka duniani, tunapinga kwa maombi mpango huo usifanye kazi kwa ajili ya haya. Haleluya! Na mpango huu hautafanikiwa kwa jina la hai. Lile hekalu la Sulemani lililoko pale Israeli litabomolewa, ili pale kuna msikiti lilibomolewa likajenga msikiti unaitwa Al Aqsa au Dome of the Rock. Al Aqsa mpaka sasa walishapima vipimo ili lijengwe hekalu jipya. Ndio ugomvi unatokeaga hapa kati ya Palestina na Wayahudi pale. Yote hayo ni ule mwisho umekaribia. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Angalia waraka wa Yohana 2:18. 2:18 nasema, watoto ni wakati wa mwisho, kama vile ni mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo tuwajua kuwa ni wakati wa mwisho. Ni wakati wa mwisho. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni wakati wa mwisho. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:7 anasema, wapenzi, siwaandikii amri mpya, ila amri hii Amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo, na hii ndiyo amri ya zamani, ni neno lile mlilosikia. Kwa hiyo mpinga Kristo wakati wowote atafunuliwa, lakini hakuna sababu ya kuogopa, kwa sababu atakapofunuliwa kanisa litakuwa limeshanyakuliwa tukwenda kumlaki Bwana hewani. Naomba mtu mmoja afungue Tesalonike wa pili. Wathesalonike wa pili sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 6, unasema, basi ndugu, nakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha njia yenu, wala msitishwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka mnaodhaniwa kuwa ni wetu, ya kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, ukafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia hayo? Anazungumza kwamba kuna wakati unakuja, dalili tunaziona, kurudi kwa Yesu kuna karibia, lakini mpinga Kristo mfumo wake sasa ndio unafanya kazi. Mfumo wake ndio unafanya kazi. Lakini ile namba ya 66 bado haipo mpaka pale kanisa litakaponyakuliwa ndio itakuwa ni inawekwa sheria. Lakini kwa sasa hiyo namba 66 haijawa rasmi. Haijawa rasmi bado. Waraka wa kwanza Yohana 4:3, waraka wa kwanza Yohana sura 4 mstari wa 3. Waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa 3, Biblia inasema na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, bali hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambao umesikia kwamba yuaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Hii roho ya mpinga Kristo inatenda kazi hata sasa. Inatenda kazi hata ukiona watu wanapinga Injili, wanapinga wokovu, wanapinga Injili, hiyo roho inafanya kazi. Huu mfumo kwa sasa unafanya kazi duniani kote. Hayo ni maandalizi. Lakini yule mpinga Kristo mwenyewe bado hajatokea. Ila mfumo unafanya maandalizi kila itwapo leo. Lakini siku ambapo kanisa litanyakuliwa, hapo yule as atakuwa ni mwanadamu atakayekuja kukalia kwenye hiyo system, atakuja kutawala. Ndiye ambaye atakuja kuamua vita kati ya Israeli na hayo mataifa ya Urusi na mataifa mengine. Itakuwa ni vita kali na ya kutisha, lakini kanisa la Bwana litakuwa limeshanyakuliwa. Sasa sisi kama kanisa, nini kifanyike? Tukae katika hali ya kujiandaa. Bwana apewe sifa. Katika hali ya ufanyaje? Hali ya kujiandaa. Parapanda itakapolia, wewe usibaki. Uwe miongoni mwa watu watakaonyakuliwa. Haleluya. Haleluya. Biblia imetupa maelekezo nini cha kufanya. Yakobo 5:8. Hapo ndipo Biblia imezungumza nini cha kufanya. Kitabu cha Yakobo sura 5 na ule mstari wa 8. Yakobo 5:8, Biblia inasemaje? Biblia inasema, nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Thibitisha mioyo yenu. Tuyaonapo hayo, Biblia inasema mnapoyaona hayo changamkeni. Luka 12:40. Kitabu cha Luka sura 12 mstari wa 40, maandiko anasema nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiodhani ndipo ajapo mwana wa Adamu. Haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, dalili zote kwa 99% zimekwisha kuwekwa wazi. Dalili zote 99% zimewekwa wazi. Kilichobaki, kinachoendelea kwa sasa ni maandalizi ya kumleta mpinga Kristo. Na ndio maana madamu kanisa lipo duniani, Bwana hajatunyakua, tusimame katika zamu zetu. Sema amina. Sema amina. Ndio maana maandiko nasema lizuialo mwalijua, Mungu ameliweka kanisa lisiondoke ili tuhubiri Injili, ili tuangaze nuru katikati ya giza. Mungu amekuchagua wewe na mimi tusimame katika zamu yetu, hata kama dunia inaomboleza, dunia inawayawaya, dunia ina maswali, haina majibu. Majibu yapo kanisani, nyumbani kwa Bwana.
Sasa kwa nini Mungu ameliacha kanisa? Nataka niwaambie kanisa, lolote ambao wanalipanga ili kuharibu watu, ili kudhoofisha watu, hawatafanikiwa kwa sababu sisi tupo.
Maandiko yanasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Hata kama wana silaha, wana dola, wana euro, wana nini, hawatafanikiwa ikiwa kanisa lipo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kanisa kuwepo kuna kazi maalum. Acha system ifanye maandalizi, acha wafanye maandalizi, lakini nataka niwaambie kile ambacho tutakiona wiki ijayo, ile namba 66 haitafanya kazi kwa wazi ikiwa mimi na wewe tupo. Nasema haitafanya kazi kwa wazi. Hata wafanye chanjo, hizo chanjo wala usiziogope, ni za kawaida tu, hazitafanikiwa wala hazitafika mbali. Kufikia mwakani mpango huo utayeyuka, hautazaa matunda. Sema amina kubwa, sema amina kubwa, sema amina kubwa. Kanisa lipo, litazuia kwa jina la Yesu aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Lizuialo, sema ni mimi hapa. Sema ni mimi hapa. Oh, na wewe ndiye kanisa la Bwana. Hata kama wao ni miungu watu, tunaye Jehova aliye hai. Watapanga mipango, maadamu Bwana ametuweka, tutazuia kwa maombi. Amerika kuna watakatifu, Uingereza watakatifu, Tanzania watakatifu, Ulaya watakatifu. Watapanga mipango, tutaongea na mzee wa seko. Mipango yao itakwama, mipango yao haitafanikiwa, haitafika popote, kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Bwana amekuweka kwa kusudi. Mipango yao haitafanikiwa, mipango yao haitafanikiwa, maana Bwana ametuweka kwa saa kama hii, kwa majira kama haya. Mpeni Bwana Yesu makofi na vigelegele. Lipo lizuialo.